Hakuna hadithi wala hakuna aya mtume aliwatumikisha majini, hakuna kitu hiko. Sasa huyu mtu anayesema haya anawatumikisha majini kwa ushahidi upi sasa? Yaani anajifunza kutoka kwa nani? Au ni vitu ambavyo amebuni? Alafu kitu ambacho cha msingi cha kujifunza watu ni kwa mujibu wa Qur'ani 7:20, Mungu anasema majini wanakuoneni lakini nyinyi hamuwaoni. Wewe unawatumikishaje watu wewe waone? Kiumbe usichokiona wewe unakitumikisha vipi? Ni swala ambalo la kujiuliza sana. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumuona jini. Yeye ndo anatuona, sisi hatuoni. Sasa wewe unaweza kumtumikisha vipi huyu ambaye usiyemuona? Au wewe mwenzetu? Alafu cha pili, unajuaje kama ulivyosema huyu mwema huyu mbaya? Wewe mwenzetu una kipimo gani cha kujua huyu mwema huyu mbaya? Basi wewe utakuwa unajua ghaibu na unajua dhambi za mtu kama unajua hivyo.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mhadhiri wa dini ya Kiislamu Sheikh Shafi Shomari. Watu wengi walikuwa wanatamani sana kusikia chochote kutoka kwake. Siku ya leo tupo naye live hapa kupitia Maks Media, tutaweza kufahamu vitu vingi sana. Tumekuta ametulia kama ambavyo namuona mpenzi mtazamaji, ni kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anaishi na kila mtu. Sasa tunataka tufahamu vitu vichache vinavyohusiana na dini. Sheikh, salamu alaykum.
Wa salamu wa barakatuh. Mambo vipi bwana?
Kwema?
Kwema tu.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri kabisa.
Poa kabisa.
Tupo kwa tunashukuru Mungu. Sijui nyinyi.
Sasa mimi niko poa. Nimefurahi sana kukuona.
Asante sana. Asante sana, shukuru sana. Karibu sana.
Watu wanakuzungumzia kwa namna moja au nyingine kutokana na jina lako. Unalipokeaje jina lako la Sheikh Shafi?
Mimi nalipokea vizuri tu. Unajua sometimes watu wanakujua zaidi kuliko wewe unavyojijua. Ya namna ya matendo yako yale yalivyo, jinsi ulivyo, muonekano wako, maisha yako. Kwa hiyo jamii ndo inakufahamu zaidi kuliko wewe unavyojifahamu.
Sawa. Kuna kitu gani ambacho sasa hivi wewe unaona kimeongezeka kwako baada ya yale yote ambayo umeweza kujitokeza, kwa sababu umetrend sana mashehe kwenye mitandao ya kijamii kwa kipindi hiki?
Mimi naona sasa hivi nafuatwa na watu mbalimbali sana. Wengi sana wananifuata, naona sasa kwamba watu wengi sana wananitafuta sasa hivi na nimeona watu wengi sana wanazidi kunifuatilia.
Nimeona kwamba umekuwa ni shehe, nadhani kama sio wa kwanza basi wa pili ambaye umepinga ile kauli ya Dr. Sulee kwamba yeye ana uwezo wa kuita jini na akalitumikisha vile ambavyo yeye analitaka, anavyotaka yeye, na akasema kuna majini wa aina mbalimbali. Sasa tunataka tufahamu kutoka kwako, wewe ni mhadhiri wa Kiislamu na unafahamu Qur'ani kwa ukubwa zaidi. Tunataka tufahamu kutoka kwako, je, kweli ukishafikia level fulani au ukishafahamu kitu fulani una uwezo wa kuitisha majini akafanya vile ambavyo unataka?
Sio kweli, kwa sababu sisi Waislamu mafundisho yetu tunachukua kwa mtume wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Sasa jambo ambalo kama binadamu wa kawaida anaweza kulifanya afu mtume akulifanya, utakuwa unachekesha katika maisha yake. Kwa sababu asili ya ibada yote sharti itoke kwa Mtume Muhammad. Sisi Waislamu tulivyo. Mungu anapoteremsha dini, sawa, akateremsha mafundisho yake, unadhani yale mafundisho mnaweza kuyaelewa asipokuwepo mtu wa kukuongozeni? Huwezi kuelewa. Kwa hiyo ndo maana Mungu akawaleta wale manabii kina Musa, kina Isa ambao wengine wanamuita Yesu. Lengo nini? Lengo manake wale wakupitisheni katika mstari uliokuwa sahihi, msije mkapita katika mistari ambayo mnaoitaka nyinyi. Sasa sisi mtume wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hadithi wala hakuna aya mtume aliwatumikisha majini, hakuna kitu hiko. Sasa huyu mtu anayesema haya anawatumikisha majini kwa ushahidi upi sasa? Yaani anajifunza kutoka kwa nani? Au ni vitu ambavyo amebuni? Alafu kitu ambacho cha msingi cha kujifunza watu ni kwa mujibu wa Qur'ani 7:20, Mungu anasema majini wanakuoneni lakini nyinyi hamuwaoni. Wewe unawatumikishaje watu wewe waone? Kiumbe usichokiona wewe unakitumikisha vipi? Ni swala ambalo la kujiuliza sana. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumuona jini. Yeye ndo anatuona, sisi hatuoni. Sasa wewe unaweza kumtumikisha vipi huyu ambaye usiyemuona? Au wewe mwenzetu? Alafu cha pili, unajuaje kama ulivyosema huyu mwema huyu mbaya? Wewe mwenzetu una kipimo gani cha kujua huyu mwema huyu mbaya? Basi wewe utakuwa unajua ghaibu na unajua dhambi za mtu kama unajua hivyo. Unajuaje kwamba huyu mwema? Sawa, tunakubali kuna wema na wabaya.
Unajuaje huyu mwema huyu mbaya?
Sababu nafahamu maandiko.
Maandiko ndio yanasema hivyo. Maandiko yanasema kuna wema na wabaya. Haijakwambia mwema ana sifa 1, 2, 3, 4, mbaya atakuwa 1, 2. Sasa wewe mwenzetu unajuaje kwamba jini huyu mwema, jini huyu mbaya? Unajuaje? Ni swali la kujiuliza tu. Basi wewe utakuwa unajua ghaibu, unajua mpaka dhambi za mtu kwamba huyu katenda dhambi 1, 2, 3, hakuna iko kitu. Na ndio maana katika historia yetu mtume hajawahi kutumikisha majini hata siku moja.
I say. Tukaweza kupata kipindi pia na Suleiman Mbogo. Suleiman Mbogo kwa mujibu wake anasema kuna majini wa Kristo na majini wa Kiislamu.
Sasa shida iliyokuwepo ni kweli, lakini asiseme kuna majini wa Kristo. Yaani shida majini yenyewe anasema wapo walio wema na wapo walio wabaya. Sijui unanielewa? Wapo walio wema na wapo walio wabaya katika wale majini. Unajua tunatofautiana sehemu moja duniani. Jini ni nani? Umeona? Kuna watu wanadhania kwamba jini ni kiumbe kimoja kibaya ambacho kiumbe hiko hakitakiwi tena kutubia kwa Mungu. Hakuna dunia hiyo bwana. Kama jini alishafanya makosa, ina maana yule jini ana kizazi chake, basi kizazi chote ndio kiingie kwenye makosa. Sawa sawa na sisi hapa baba yetu kafanya kosa, ina maana mpaka na mimi naingia kwenye makosa yale, sijui nani naingia kwenye makosa yale, nani. Sisi Uislamu huko hivyo. Sio Uislamu, hata Biblia ukisoma Ezekiel 18, kila mtu mwana hatochukua dhambi ya baba yake wala baba hatochukua dhambi ya nani? Ya mtoto. Kila mtu atakufa katika dhambi yake mwenyewe. Sisi kiimani ya Kiislamu tunaamini majini wamegawanyika makundi mawili. Kuna majini walio wema na majini walio wabaya. Sijui unanielewa?
Majini walio wema na majini walio
Walio wabaya. Wema ni wale ambao wanafata maamrisho ambayo Mungu wao anataka nini, wanafanya ibada, wanafanya amrishana mema, yani wanaishi katika dunia kwa mtiririko ambao Mungu kautengeneza. Na wapo wabaya ambao hao wanaishi katika dunia kama wanadamu walivyo wabaya, wanazini, wanafanya dhulma, wanawaadhibu watu, wanawaingia watu. Hawa sasa wanaitwa wabaya. Na ndio maana watu wanatoa katika Marko 3:11, mapepo wachafu kila walipoona Bwana Yesu walianguka mbele yake wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Kuna point, pepo mchafu kinyume chake
pepo Musa.
safi. Asante sana. Kwa nini sitaje pepo tu? Inasema pepo mchafu. Kwa hiyo maana ukisikia mtu mchafu, maana yake kinyume chake kuna mtu msafi. Kwa hiyo kama mapepo wachafu wanamwambia Yesu mwana wa Mungu, maana yake kuna pepo wasafi wanakataa Yesu sio mwana wa Mungu.
Na umekuja kutuhukumu
Asante sana. Kwa nini waseme umekuja kutuhukumu?
wakati wa muda wake.
Umenielewa?
Okay.
Kwa nini waseme umekuja kutuhukumu? Maanake wanafanya nini wale? Machafu, na ndio maana wanaitwa wachafu. Lakini kinyume chake kuna pepo wasafi. Sasa hawa pepo wasafi ndio majini ambao wanaokubali kufata maamrisho ya Mungu. Na nikupe kitu leo ukalale nacho. Shetani ni sifa, kuna kiumbe kinachoitwa shetani.
Shetani ni sifa.
Sifa. Shetani manake mtu aliyevuka mipaka na maamrisho ya Mungu. Jini aliyevuka mipaka na maamrisho ya Mungu. Ukitaka kulijua hilo kwamba mtu akivuka mipaka anaitwa shetani, Yohana 6:70 Yesu anasema, je, sikuwachagua nyinyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Katika wanafunzi wa Yesu kuna kiumbe shetani? Hakuna. Lakini kwa nini yule Yuda akaitwa shetani? Kwa sababu amekwenda kinyume. Ndio maana anamuita nani? We shetani. 16:20 ile Mathayo, Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani we. Lakini Petro ni binadamu kaka, anaitwa shetani kwa sababu kashatoka mawazo ya Mungu, kashaachana nayo, amefata mawazo ya binadamu. Kwa sifa ile anaitwa shetani.
Kwa hiyo kumbe kuna binadamu anaweza kaitwa shetani na majini anaweza kaitwa shetani.
Asante sana. Ndio ushahidi niliokupa 6:70 Yohana. Katika wanafunzi wa Yesu, Yesu asema, je, sikuwachagua nyinyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Haimaanishi Yuda alikuwa ni shetani wa kuumbwa. Yuda alikuwa ni binadamu, lakini kwa matendo aliyoyafanya ya kuvuka mipaka, Yesu akamwita nani? Shetani. Na Qur'ani inasema kuna majini mashetani katika watu na mashetani katika majini ambao wamevuka mipaka ile, wanafanya vile ambavyo Mungu hataki.
Kwa hiyo kumbe yapo majini ambayo yanafanya ibada.
Mengi sana, mengi sana.
Majini yanafanya ibada mengi sana yapo. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya ibada ya Mungu wao, hawajajiumba wenyewe. Mungu ndiye aliwaumba akawawekea mipaka, nataka mfanye ibada. Na kihistoria sisi tulikuwepo kabla maji. Yaani majini walikuwepo kabla ya sisi. Sijui unanipata? Hii dunia ilishakaliwa na majini kwa mujibu wa Uislamu sana, wakatakiwa wafanye ibada wakapinga.
Muda mrefu.
Baada ya kupinga Mungu aliwaangamiza, walibaki baadhi ya majini akiwemo yule anayemuita Ibilisi yule. Ndo akaenda kukaa sehemu ambayo malaika wanafanya ibada ya kumwabudia Mola, na yeye alikuwa anafanya ibada, lakini Mungu akataka kumuonyesha mwanadamu ni nani. Sikiza kwa makini hapo, nataka nikufunue akili. Akamtengeneza Adam, asili yetu na mimi na wewe sasa. Lakini majini na malaika waligoma, wakasema Mungu huyu atakuja kufa fisadi, huyu atamwaga damu, kama kuabudiwa sisi tunatosha, acha. Mungu akasema mimi najua zaidi kuliko nyinyi mnavyovijua, nyinyi hamna ujuzi nyinyi. Akamuumba Adam, kikafata kipande. Mungu anawaonyesha majini na malaika kwamba Adamu mwanadamu ni hatari zaidi yenu. Akamfundisha vitu majina yake, huu mnazi, huu mpera, huu nini, vyote Adamu akafundishwa. Mungu akavichukua akawaambia malaika na jini, njooni. Nyinyi mmesema mnajua nyie, nitajieni hivi vitu sasa. Malaika na jini wakashindwa, hawajui, hawajafundishwa. Wakasema Mungu hujatufundisha tutajuaje? Mungu akamwambia Adam, bingwa, taja. Adamu akavitaja. Unajifunza nini? Mwanadamu bora kuliko huyo jini. Mwanadamu ana elimu kushinda jini. Wewe unasema unamtumia jini wakati wewe una elimu kushinda yule, unamtumiaje? Wewe unatakiwa ufanye wewe, sio jini. Si unanielewa? Sasa angalia kilichokuja kutokea mbele hapa. Kilichokuja kutokea mbele, kwa Mungu ukifanya jambo zuri unapewa zawadi. Kwa kuwa Adamu alitaja, Mungu akamwambia jini na malaika msujudieni nani sasa? Adam. Ile sijida ya saluti, sio sijida ya kumsujudia Mungu, ile ya saluti. Sawa, mpigieni saluti bingwa huyo.
Adamu.
Adam ndo mimi na wewe tulipotoka huko, sio jini. Pale pale wakasujudu, lakini Ibilisi akagoma. Yule jini akamwambia, we sifanyi kwa kitu mimi. Mungu hajataka kumuonea, akamuuliza kwa nini ufanye? Ibilisi baada kuwa kusema kwamba hana maarifa, akakimbilia kwenye maarifa, akatoka, akakimbilia umbile. Mi bora bwana kuliko huyo, umeniumba mimi kwa moto, huyu kwa udongo, nitabudia nitasujudia vipi? Sifanyi hiyo biashara. Ndio leo mtu unamuelimisha anakimbilia mimi nina nyumba 6, mimi nina umbile zuri, mimi nina gari 7, mimi sijui na nini. Yanatoka wapi hayo ya kujivuna? Hasa mtu akijivuna namna hii, mtu wa kwanza, kiumbe cha kwanza kujivuna alikuwa Ibilisi. Ndio alijivuna kwa maumbile yake, kumiliki labda umbile lake zuri, kaumbwa na moto. Na huyu mtu leo anajivuna, mimi nina magari 6, mimi nina nyumba 7, mimi nina gari sijui sijawahi kutoa, mimi nakula kushinda waziri, mimi. Haya yote ya nini mambo ya kidunia haya? Au unajivunia nini sasa? Hayo mambo sasa Ibilisi ndio alianza kujivuna kutoka kwa Mungu, mimi bora. Lakini kuhusiana na maumbile, sisi Mungu katumba bora kuliko jini. Mungu anasema laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mwanadamu nimemtengeneza katika umbile lililokuwa zuri. Sijui umeelewa?
Safi kabisa.
Sasa mchezo ulipoingia hapo, jini akaleta bifu. Kuona mwanadamu kapewa maarifa makubwa, akatengeneza bifu hapo. Bifu ndo lilipoanzia. Akamwambia Mungu, sasa watu mimi nitakula nao na nitawapoteza vibaya mno. Sijui umeelewa? Akashushwa duniani Adam na Hawa. Ibilisi akaanza kula nao sahani moja. Na picha ya kwanza inaanza wale watoto wawili Adamu walipouana. Sio umeelewa? Pale mtu na mdogo wake walipouana, ile ndio dhambi ya kwanza inaingia, ile watu wameuana kwa sababu ya mwanamke. Ndio pale sasa ikaingia. Kwa hiyo jini akaahidi kwamba Ibilisi atakula sahani moja na sisi hatumwambii kitu, lakini alianza kujivuna kutoka wapi? Kwa Mungu mwenyewe alianza kujivuna. Kwa hiyo hapa tu anaendeleza yale ambayo aliyataja na aliyakubali kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ese. Bwana,
Wewe utakula vitu hapa.
tupo na Shafii, mhadhiri wa Kiislamu.
Leo utakula vitu mpaka basi. Sasa nikupe historia ambayo mtu akikwambia yeye anatumia pete, sawa eh? Labda anatumia jini kufanyaje? Jini hana elimu zaidi yako. Nikupe kipande kidogo cha Suleiman na kuonyesha kwamba jini hana kitu kwa mwanadamu. Suleimani wakati anakusanya lile kundi, akamwambia huyu nitamchinja au anijie na hoja za wazi. Mara yule ndege anakuja.
Anaambia Suleiman, nimetoka katika mji huko. Kuna nini? Nimemkuta mwanamke anawamiliki watu, ana kila kitu, lakini wanasujudia jua, maskini ya Mungu. Kweli kweli kweli, ikatumwa barua. Mfalme wa kike akajibu na zawadi. Suleiman akasema unanidanganya kwa zawadi mimi? Suleiman akakusanya jeshi lake la jini la wanadamu, akasema nakitaka kile kiti chake cha ufalme kije hapa kabla yeye hajafika. Chukua darasa hilo.
Mlipokea.
Jini akasimama akasema mimi nitakileta kabla hujamaliza kikao chako. Jini anasema kabla atakileta kabla hajamaliza nini? Kikao. Akainuka mwanadamu mwenye elimu akasema mimi nitakuletea kabla jicho lako halijafanya pap, halijafumba. Suleiman alivyofumba kiti hiko, nani zaidi?
Binadamu.
Kwa nini utegemee majini wakati wewe ndio zaidi kuliko jini? Wewe una akili ndogo wewe. Unajua mimi nakupa mifano uelewe, yani nataka wewe ndio ujibu sio mimi yani. Nani zaidi pale?
Binadamu
Binadamu. Binadamu ni zaidi ya zaidi. Sema katika hii elimu kuna mtu ana elimu afu kanyimwa ufahamu.
kanyimwa ufahamu.
Unaweza kuwa na elimu lakini ufahamu wa kufahamu jambo huna, jambo kubwa sana kwenye ufahamu. Suleiman alikuwa na babake anaitwa Daudi. Wakati Suleiman yuko hajafikia tabalighi hivi, yule Daudi akatoa hukumu baba yake kwenye kiti. Kuna jamaa alikuja kulisha kondoo kwenye shamba la mtu mwingine, wakala ile mashuke yale. Daudi akasema kuanzia sasa kondoo hawa huyu. Simemdia hivyo kondoo wake huyu. Suleiman yuko bwa mdogo sana, akamwambia baba, nipe mimi hukumu hiyo. Akamwambia utaiweza? Nitaiweza hukumu. Akamwambia nataka nikae kwenye kiti cha hukumu hiko.
Ni hukumu vizuri.
Si ndio itakukubalika kwamba ndo hakimu? Sasa kaka, hukumu daladala kwenye daladala tutakujua wewe hakimu. Tunazingatia kile kiti ulichokalia. Au sio? Ndio kinajulisha kwamba wewe ndo hakimu kwa kukalia kile kiti tunakiheshimu kile. Hakimu hawezi kuwa ndani ya daladala akakwambia Max nimekutia miaka 5 jela. Hiyo sio hukumu. Tukuone umekaa kwenye mamlaka yako pale. Suleiman naye akamwambia na mimi naomba nikae hapo, ndio hukumu yangu itazingatiwa. Akamwambia kaa. Yule bwana akakaa. Akamwambia hukumu yangu mimi ninavyoitoa, we bwana huyu kala wanyama wamekula mashuke yako, lakini hawajachimbua mpaka chini. Ina maana mvua ikinyesha mashuke haya yatakuwa, utapata mazao, na mvua sasa hivi zinanyesha. Ila kwa sababu ukakucheleweshea au kondoo wake na kupa wewe ukakame maziwa uuze mpaka yale mashuke yatakapokuwa nini makubwa, mtachukua mashuke yako. Kwa unaonaje?
Ipo kazi.
Ipo sawa.
Sawa.
Ndio Mungu anasema tukamfahamisha Suleiman, tukampa fahamu Suleiman. Kwa hiyo unaweza kuwa na elimu Mungu akakunyima ufahamu, kwamba hiki kitu ufahamu wake kikoje, Mungu akakunyima iko kitu ukapata shida. Sijui unanielewa. Sasa yule jini alishindwa, mwanadamu akaleta kiti, na hiyo teknolojia mpaka leo haijaingia duniani.
Bado ipo.
Haijaingia hiyo. Sasa hivi tuna soft copy, hard copy haijaingia. Zamani tulikuwa tunaandika barua kutia kwenye posta, wiki nzima mtu hajapata. Sasa hivi ukitaka kuandika barua Marekani sekunde ngapi?
Kadhaa tu.
Sasa baba isharudi. Lakini kwa Suleimani watu walikuwa na elimu ya kuleta hard copy, yani kile kitu chenyewe asili kinaletwa. Yani kama gari lafanya tu bomb saa hiyo hiyo. Kwani sasa hivi ishafika hiyo? Bado gari kutoka Dubai mpaka hapa miezi mitatu. Yule bwana kutoka pale fanya pap, kiti kimekuja.
Kabla kope hujafunga.
Kiti kishakuja, dunia haijafika huko. Lakini wakati wa Suleiman vitu vilikuwepo hivyo. Wakati wa Suleiman vipo hizi tali zinazoziona hizi. Wakati wa Suleiman zilikuwepo. Malkia Balkisi alipokuwa anakuja kwa Suleiman, alipoingia pale sebleni akawa anatoa nguo yake juu hivi. Anazania maji, sema nakwambia wewe usitukalie uchi. Weka nguo yako, tali hizo. Dunia ndo tali zinajua leo, lakini ile hard copy mpaka sasa hivi dunia haijajua kwamba kile kitu kitakutoa Marekani sekunde 30 kifike hapa kinafikaje. Haijafika hiyo bado. Kwa hiyo zama za Suleiman zilikuwa kubwa. Sijui unanielewa. Jini alishindwa, mwanadamu alileta iko kitu.
Sawa, kwa mujibu ni kwamba binadamu hawezi kumtumikisha jini.
Uweze kumtumikisha jini. Hakuna ushahidi wa mwanadamu kumtumikisha jini, hakuna. Unajua kitu kinachokosewa, majini nao wamegawanyika, eh? Kuna matajiri, kuna maskini, kuna mashehe, kuna nani, wote wapo.
Lakini hakuna kuweza kumtumikisha jini kwenye maslahi yako, iko kitu hakuna kwenye maisha ya duniani.
Na wala huwezi kumtambua kwamba huyu jini mzuri au jini mzuri.
Utamtambuaje wewe? Una elimu gani ya kumtambua jini mzuri? Majini yana kaida ya kugeuka geuka wale. Ehe. Anaweza kupanda kichwani kwambia mimi mzuri. Kile kitu cha kupanda kichwani tu kwamba huyo asi. Hatakiwi kupanda kichwani jini kwa mtu. Ukimwona mtu huyo kapakiwa na jini asi hilo. Na majini wanafanya aibu kubwa sana. Utasikia mtu kaingiwa na majini, ana jini mahaba. Unaona, anamharibia ndoa yake, anafanyaje? Haya yote Mungu kashayasema, majini wanaharibu ndoa, mashetani wanaharibu ndoa za watu, mtu na mkeo wanagombana ndani ya nyumba, wanachogombania akionekana, kumbe shetani kaingilia kati. Mtu anaota usiku analaitiwa, mtu mwingine anaota usiku anafanya mapenzi na mwanamke au na mwanamume, yule ni shetani anakuja anamuingilia kati katika lile eneo. Sijui umenipata. Swala la kumiliki majini hakuna kwenye Uislamu. Tena nawaambia kabisa, hakuna mwanadamu anaweza kumiliki majini katika Uislamu. Hiyo najibu dhahiri. Mtu akisema hivyo kadanganya sana.
Kwa nini ulimwambia Dr. Sulee ni mshirikina kwa vile ambavyo alikuwa ameongea?
Mimi sijamuita yeye mshirikina. Nimesema anafanya ile pete yake, mambo hayo yanafanywa kwa ajili ya ushirikina.
Kwa ajili ya ushiriki.
Ushirikina. Kwa mfano hii pete hii. Nikuulize wewe swali la msingi. Wewe unaamini hii inaleta mvuto? Kiakili tu, twendeni tu. Kiakili tu.
Siamini. Siamini hivyo.
Kwamba eti huo mvuto unapata kwa sababu ya hii pete kweli?
Hebu tuonyeshe kidogo.
Hii hapa pete. Hii mimi nimevaa hii pete.
Okay.
Hii kweli ilete mvuto hii? Hii.
Lakini alikuwa amevaa pete fulani hivi ambayo ina asili kama ya blue bahari.
Sasa jiulize swali. Pete anatengeneza nani? Pete anatengeneza binadamu, anatengeneza pete.
Binadamu.
Kwa hiyo binadamu, kwa sababu pete mimi ninavyojua wewe ndio unaenda kwa sonala. Bwana nitengenezee pete aina fulani na aina fulani ndio naitaka. Yaani una madini unayataja wewe kwa sonala akutengenezee. Afadhali ungetuambia hii pete imeshuka moja kwa moja kwa nani? Kutoka kwa Mungu, tukasema kwa Mungu kweli. Lakini anatengeneza huyu. Na huyo sonala anaitengeneza hizo pete analalamika juu ya biashara ngumu. Mwaka mgumu. Ah, bwana mkubwa, si unatengeneza pete zinaleta mvuto eh. Kwa nini usitengeneze ukazipanga pale kibao?
Hiyo pete ulinunua wapi?
Hii pete mimi nimepewa tu na rafiki yangu mmoja bwana, akaniambia bwana, mimi nakuzawadia tu hii pete ya kuvaa. Haina maana yoyote. Navaa sunna tu kwa sababu Mtume SAW alaihi wasallam katufundisha tukuvaa pete sunna, na mimi navaa pete tu hii, wala haifanyi kazi yoyote. Hivi hizi pete zingekuwa zinafanya kazi hii bwana, nayo haifanyi kazi yoyote. Sio kwamba bwana niletee riziki, niletee riziki. Ah, subutu.
Haikuoneshi kwamba uwe uonekane kabisa kwa watu. Sheikh Shafi uonekane.
Hakuna. Kwa sababu ya ipete hakuna kabisa. Mimi nimeanza kuvaa pete hata mwaka sina. Tena ilikuwa wanangu walikuwa wanaitaka kila siku, tupe pete, wewe pete ya nini? Nikajua ngoja kukaa hivi na kuona mbona imependeza, ndo navaa, lakini haiwezi kuleta riziki. Unajua wanafananisha pete hii na Suleiman.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu Suleiman, tena mtu hoja yake kubwa anakuambia Suleiman alivaa pete. Mimi nataka nifundishe leo. Kuna vitu special kwa watu special.
Vitu special kwa watu.
Special. Mfano fimbo ya Nabii Musa. Ushamsikia Musa ana fimbo? Ushawahi kusikia? Ndio inafanana na mbibo.
Hapana.
Au ya mkaratusi au ya kusema hii fimbo yangu na mimi inafanya kama Musa kweli? Kwa sababu fimbo ya Musa historia inaonyesha ilishuka na Adam. Adam aliposhuka duniani alishuka na vitu viwili. Alishuka na Hajarul Aswad, jiwe jeusi, lakini alishuka na fimbo. Ile fimbo alishuka nayo ni tawi katika mti mmoja peponi, ndio alishuka nayo peponi.
Tawi katika mtu mmoja
Ile fimbo ya Nabii Musa ilishuka kwa Adam, lakini ilikatwa tawi la mti mmoja peponi. Na ile fimbo kuna historia kidogo hapa, wanazuoni wametofautiana kidogo. Wapo wanaosema ilipofika kwa Musa ililetwa na Jibril, lakini wengine wanasema hapana, ile fimbo kwa Musa, Musa alichukua kwa Shuaibu, Shuaibu mkwewe. Wakati Musa alipokwenda alipofanya ile balaa kuua lile kule, alitafutwa, alikimbilia kwa Shuaibu, akataka kuoa mtoto wa Shuaibu, akapewa kazi ya kuchunga kondoo kwa miaka 8. Anatazama subira na uvumilivu. Shuaibu alikuwa na fimbo nyingi, akamwambia akachague fimbo moja pale. Musa alikwenda kuchukua fimbo ile ile aliyoshuka nayo Nabii Adamu ya unabii. Shuaibu akamtambua huyu ni nabii, hakuna mtu anaweza kuchagua ile fimbo.
Kuna fimbo nyingi.
Asante sana, fimbo zilikuwa nyingi. Na fimbo ya Musa ilikuwa special kwa sababu ikifika wakati wa usiku fimbo inawakataa mbele huko, anamulikia anapokwenda. Na fimbo ile akifika mahala kama kisima kipo chini maji yake, anaweka ile Fimbo yake maji yanafanyaje? Yanakuja juu. Akifika mahala jangwani hakuna maji, anapiga lile jangwa, maji yanatoka. Akitoa fimbo maji yanakata. Fimbo ile ndiyo fimbo ambayo wakati anashindana na wachawi wa Firauni, Mungu alimuuliza mkononi umeshika nini? Akamwambia fimbo, itupe. Alipoitupa akageuka kuwa nini? Nyoka. Musa akataka kukimbia, Mungu akamwambia ikamate hiyo fimbo, akaifanya chop, fimbo ikarudi katika muundo wake mpya. Lakini fimbo ile ile ndio wakati wanavuka bahari ya Shamu alipiga bahari ikafanyaje? Sasa hii fimbo special. Usitembee nao ukachuma mpira wako ukasema na mimi nafanya kama vile. Usituongopee. Sawa sawa na pete kaka. Pete ya Suleiman ilikuwa special. Tena watu wanatoa hadithi, wanatoa historia kwamba Suleiman pete yake ilikuwa sijui imechongwa na nini. Kile ni kitabu cha Wayahudi kinaitwa Solomon Ring. Wale mabwana walitunga kile kitabu, waliandika kitabu kumchafua Suleimani. Wayahudi hawakukubali kwamba Suleiman ni nabii. Wayahudi walikuwa wanasema Suleiman ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi. Sijui unanielewa? Walikuwa wanasema hivyo kwamba Suleiman ni mfalme aliyepata ufalme na uchawi, na uchawi wake ndo unasababisha afanye hivyo vitu kama miujiza.
Kama miujiza.
Wao sasa wanasema kwamba huu uchawi. Ndio maana katika Qur'ani Mungu akakataa akasema wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna nasa sihra. Suleimani hakukufuru, lakini mashetani walikufuru, waliwafundisha watu uchawi. Sijui umeelewa? Ambao uchawi walikuwa wanaujua wenyewe ulioshuka zamani katika mji wa Babila, Haruta wa Maruta ndo walishuka nao uchawi. Sasa unaweza ukauliza swali kwamba kwa nini Mungu atelemshe uchawi? Ha? Kwa nini Mungu atelemshe uchawi? Kuna haja gani ya Mungu kutelemsha uchawi mpaka leo tunapata tabu? Uchawi ni mtihani ambao Mungu kauleta kutii kwako. Ili tujue kwamba wewe unatii au usitii, lazima kipatikane kitu ambacho utakivunja, ndio tutajua wewe unatii au hutii. Sawa sawa. Akashuka mwenyewe ili afe msalabani, au mwanawe kamleta afe msalabani ili watu wengine wakombolewe dhambi. Sasa Mungu imekuwaje? Kwa nini asimuue shetani wakati ndo anafanyaje? Anatupoteza sisi, anakuja kujiua mwenyewe. Kwa nini mambo haya? Unaweza ukajiuliza hilo swali. Lakini uchawi umeshushwa kwa sababu ya mtihani.
Wanadamu tupate mtihani.
Asante sana. Ili uonekane kutii kwako vipi. Kama kusingekuwepo na dhambi, wewe tungekujuaje kama wewe unatii?
Wewe unamcha Mungu.
Tutakujuaje kama dhambi hakuna? Yaani dunia imekaa haina dhambi, sasa tutajuaje kwamba huyu mtiifu? Yaani kama hakuna sheria, tutajuaje kwamba wewe unavunja sheria?
Na ndio maana ukiwa unatii amri za Mungu lazima utaushinda uchawi.
Asante sana. Uchawi hauwezi kufanya chochote kwenye amri ya Mungu, haufanyi chochote. Haufanyi chochote. Sasa wale Mayahudi wakamtengenezea Suleiman hilo jambo. Lakini walipokuja Waarabu nao, walikuwa Waarabu sababu walikuwa nao wajinga sana kipindi hiko kwenye ushirikina. Wakasema Suleiman bwana sio nabii, Suleiman yule mfalme na pete yake imetengenezwa kwa madini mbili, metallic na iron, yani metallic na chuma. Na wanasema akitaka kuamrisha majini wabaya anabonyeza upande wa chuma huko. Akitaka kuamrisha wale anaweza kwenye metallic huko, wale majini ndio wanafanyaje? Wanafanya. Na wanasema hata lile hekalu la Suleiman, Suleiman alimtafuta mtu mmoja anaitwa Himar, yule mtu yule Myahudi mchawi sana, ndo akalijenga lile.
Majina wakuwepo wakati huo, wakati wa ile jengo lile
Walikuwepo. Yani wanakupa historia ya Wayahudi, wanamsingizia Suleimani. Na wanasema yule mtu baada ya kujenga lile hekalu Suleiman alimuua. Alimuua kwa sababu gani? Wanasema alimuua kwa sababu yule mtu alikataa kutoa siri za uchawi.
kwa Suleiman.
Lakini wanamsingizia yani Mayahudi au katika kitabu chao na Waarabu wanamsingizia. Ndio maana Mungu akamvua Suleiman hakukufuru, isipokuwa watu ndio walikufuru, mashetani walikufuru, walikuwa wanawafundisha watu nini? Uchawi. Sasa Suleiman, Waarabu wakaja wakasema ile pete ya Suleiman ina herufi sita kama pembe ya nyota, wakatengeneza hivyo kwamba wakatia na herufi zake, lakini kiukweli hakuna ushahidi huo. Historia zinasema pete ya Suleimani ilichongwa hapa Bismillahir Rahmani Arrahim, kwa maana ulikuwa muhuri wake. Ndio maana hata alipoandika barua kwa Malkisi alitia muhuri innahu min Sulaimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sasa hii ni pete special iliyokuja kwa Suleiman kama miujiza yake, sio ya kwako. Wewe ya kwako anatengeneza sonala. Hii Hatujui hata Mungu alishusha wapi, hatujui. Na ndio maana siku ya kiyama nikuambie, siku ya kiyama Mungu atamtoa mnyama katika ardhi, mnyama ambaye atakuja kusemesha watu. Sasa yule mnyama atakapokuja atakuja na vitu viwili, atakuja na fimbo ya Musa, atakuja na pete ya Suleiman.
Atakuja na fimbo ya Musa.
Na pete ya Suleiman atakuja nayo. Ile fimbo ya Musa itatumika kuwatia alama waliomkubali Mungu, na pete ya Suleiman itatumika kuwatia alama waliomkufuru Mungu. Sasa mpaka leo hivyo vitu viko wapi? Havijulikani. Mungu kavihifadhi mwenyewe, siku ya kiyama tutaviona.
Mpenzi mtazamaji, tupo na mhadhiri Sheikh Shafi Shomari, au sio bwana? Nadhani kuna kitu ambacho una kinoti hapa kwamba haya ambayo yanazungumza yanatoka kwenye Biblia, yanatoka kwenye Qur'ani kwa kupitia Shafi. Bwana, upo vizuri?
Nashukuru. Nashukuru sana.
Wewe una pete ngapi kwanza?
Una?
Wewe una pete ngapi?
Mimi nina pete moja tu.
Una pete moja tu au una pete nyingine?
Hapana, mimi pete yangu ndio hii, sina pete nyingine. Ndio hii ndio ivaa pete yangu. Na hii naamini hapa napata thawabu kwa sababu Mtume alivaa pete bwana. Na mimi nikivaa pete. Ingawa juzi nimesikia somo moja zuri sana kutoka kwa mashehe kama mfano Shehe Kondo Bungo. Nadhani ukiweza kumpata, alitoa somo zuri sana kuhusiana na pete, kwamba hii pete alisema kwamba unatengeneza kuna madini ndani yake. Yale madini kisayansi yanakuwa na wanasema yanakuwa na maana katika mwili wa mwanadamu, kama vile madini ya fedha yana maana gani, madini haya ya maana gani. Kwa hiyo sasa labda ukitengeneza ipete ukivaa hivi, yale madini yanashikamana na huu mwili wako, labda yanakutilia kitu chochote, lakini sio kwamba yanaleta mvuto. Kama vile madini, yani nimependa sana lile somo lile. Zuri kabisa. Kama madini leo unaona mchanga si una madini? Tunatakiwa sisi tule mchanga ili tupate madini fulani, lakini tutakulaje mchanga sasa? Tutakufa. Ndio Mungu akatosha mimea kwenye mchanga. Sasa tunakula ile madini kupitia kwenye mchicha, tunakula madini kupitia kwenye kunde, kwenye kisamvu, kwa sababu wewe unatoka wapi? Chini. Alieleza kiufundi sana. Kwa hiyo ina maana alikubali kwamba pete haina msaada wote katika maisha, labda kwa sababu ya madini tu yanayoingia katika mwili wako, lakini sio hii kwamba ikuvutie biashara, hii sijui ikuvutie nini, hii ndio unajulikana sana. Hakuna iko kitu katika maisha. Mungu hawezi kutoa riziki kupitia pete. Riziki ya Mungu inapangwa katika pete. Kwa kitu hamna kwenye maisha. Sasa hii unataka kuitia jamii katika ushirikina. Na kweli watu sasa wanatumbukia kwenye ushirikina mkubwa, kwamba mtu sasa yeye anaamini akipata pete mambo yake yamefanyaje? Yamenyoka, maskini ya Mungu.
Kumbe hamna.
Itoke wapi? Mimi ningekuwa hivyo basi ningejaza mipete hapa kibao ungeiona. Hata wewe ungekuwa na mipete 10, wewe mambo yananyoka kwa ajili ya pete, nimempumbavu. Nitakuwa sina akili mimi. Ningefanya kazi ya kutafuta pete tu. Nimekaa kama hapa mipete yangu na tena ningetundika mpaka huku watu wamiminike hapa. Sasa mtu anakuambia pete inaleta mvuto.
Lakini pete za kishirikina zipo.
Inategemea sasa umeingia mkataba gani na majini wale wa kishirikina.
Okay.
Umenielewa sasa? Ndio maana nikasema hizi pete zitakuwa za kishirikina. Majini wanapenda hivyo vitu. Wanapenda sana hivyo vitu. Wale majini ambao walioasi, hawataki dini, hawataki sheria za Mungu, wanapenda hivyo vitu. Na sometimes unaweza kuingia nao mkataba, ukawaita wale, kuna vitu vya kishirikina ukifanya wale wanakuja. Wakishakuja unazungumza nao, mnaingia nao mkataba, watakwambia basi sawa, sisi tunakupa pete yetu hii kama alama ya kuwa mtu wetu. Watakupa zikachonge pete fulani, utachonga labda ile pete, hiyo ni alama ya kujulisha kwamba wewe na wale ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo mnaingia mkataba, kama mali hizo mtashirikiana kutafuta, watajua wao kama wanaenda kuiba, mradi wewe watikutimizie wewe. Lakini na wao wanataka kitu kwako.
Lazima utoe chochote.
Atakwambia baba, mimi nataka damu ya ng'ombe. Bwana, kuanziaga upo unatoa damu ya ng'ombe. Baba, mimi leo nataka damu ya mtu. Utafuta mtu afe ili damu itolewe. Ndio maana unakuta kuna watu wengine kila akipata mtoto kafariki. Kila akipata, sio mwingine kwamba mwingine anatoa wale watoto. Yapo hayo mambo, sikukatalii. Wengine watoto wake wote kawafanya misukule ndani. Kwa sababu ya nini? Ya ushirikina katika mali. Masharti usivae viatu, usiswali wewe. Yaani wanakupa masharti ya kupingana na nani? Na Mungu.
Usilale kwenye kitanda.
Kitanda. Hayo mwenyewe unajua, wengine wanaambiwa usilale kwenye kitanda, mtu kila siku malala yake chini, Usivae nguo nzuri, usifanyaje. Yapo hayo mambo hatuyakatai, lakini yanafanywa. Usiseme ni Uislamu unafanya mambo hayo, sema ni ushirikina tu, sio Uislamu. Alislamu dini swali. Bwana, Uislamu umekamilika bwana. Uislamu unakufundisha toka unazaliwa mpaka unaingia mwana wa ndani, na Uislamu una utaratibu mzuri wa kuishi. Uislamu unahimiza watu wafanye kazi, watafute riski, ila wakati unafanya kazi muombe Mungu, ya Rabbi nijalie riski njema, nijalie riski ya halali. Na watu tutosheke ujue na maisha yetu, iko ndio kikubwa. Turizike hapa tulipofika. Mimi maisha yangu Mungu kanipangia hivi, lakini pambana, usiache kupambana, lakini usitegemee njia za kishirikina kupata nini? Kupata mali. Majini wa kishirikina wapo kweli, wanahitaji wewe kukupa mali, wapo, mimi sipingi hilo, lakini masharti hayo ni hayo, na wanakutoa katika twaa ya Mwenyezi Mungu, wanakutoa katika mifumo ya Mwenyezi Mungu, wanakutoa katika dini ya Mwenyezi Mungu, wanakutoa katika Uislamu, wanakuingiza katika mambo yao yasiyokuwa na maana.
Anaitwa Shehe Shafi Shomari, mhadhiri wa Kiislamu bwana. Ana madini fulani hivi ambayo mimi nimeweza kufanya nikamtafuta kwa sababu ya vitu ambavyo hivi ambavyo anavizungumza. Kuna chochote unataka kukizungumza?
Na mimi ukipata nafasi na kualika tena, kile unalosikia wewe niletee tu hapa. Likamate lilete hapa, nitakujibu vizuri. Mimi nitakujibu, mimi sijibu kwa sababu najibu, mimi nakujibu kwa mafundisho ya Uislamu. Mimi sijibu kwa ajili ya kutafuta dunia. Mimi hapa nilipo, labda nikwambie, nikiitaka dunia mimi naipata. Wewe mwenyewe si umekuja umesema shehe bwana, wewe unajulikana maarufu, ili mimi nikimwambia mtu chochote atashindwa kuniamini?
Lazima.
Lazima ataniamini tu. Lakini wakati tunayafanya haya duniani, tukumbuke kuna siku tutaondoka na Mungu ataenda kutuuliza. Maisha ya duniani miaka 60 70 tumemaliza, ukizidishiwa umepewa zawadi. Yaani 60 70 mwisho. Mungu akikupa miaka 75 80 zawadi. Lakini zawadi ya Mungu ina masharti. Waman nu'amiruhu nunakisu fil khalqi. Tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Ndio maana miaka 80 mtu anatembelea mkongojo, miaka 90 yuko ndani, 100 atoke, lakini 60 70 60 70 50 60 umemaliza hapo. Sasa kwa nini wewe unaifuata hii miaka 50 60 wakati tukiishi vizuri kuna maisha ya milele huko yasiokuwa na miaka? Kwa nini tusitabiki hapa tukaenda kuishi vizuri? Kaka, hakuna kaburi la wazembe wajanja wakasepa. Mimi nakwambia kweli.
Kuna muda gani toka umeanza kazi ya uwazi?
Na miaka mingi sana, karibia miaka 10 15 saizi inafika.
Na mara mwisho kujadiliana ilikuwa lini?
Mijadala hii na watu sio? Mimi mijadala nafanya sana. Sasa hivi nafanya kwenye mitandao mijadala. Na yule ndacha mimi kanitafuta sana, nikamjia namwambia mimi nitakukomesha. Yaani siku akiingia kwenye anga zangu hataipata vizuri kabisa. Mimi mbaya kaka. Huku nina Qur'ani na hadithi za Mtume, huku nina Biblia na historia, katikati mimi nina dunia.
Katika za dunia.
Ukiniletea swali la Qur'ani mimi nafungua huko, nitakwambia Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Ukinileta kwenye Biblia mimi nikikuuliza dini Mkristo, dhehebu Sabato, nafungua. Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Dunia mimi ndio hapa. Wewe Faisal unaweza kuifunga Yanga mbele ya Pacome pale chini pale au ndani, unatokea wapi? Asante sana bwana.
Nashukuru sana. Yes, bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Shehe Shafi au sio bwana? Nadhani ameweza kupata madini yake, amezungumza kwa urefu kidogo, lakini pia tutamtafuta tena kwa siku zijazo. Tupitia kwa Shafi utaweza kuvifahamu. Chochote unaweza ka comment hapo kuhusiana na Shehe Shafi, lakini pia unapatikana kwenye mtandao.
Mimi nipo mi bwana, mi mjinga sana kwenye mitandao, sijui kwa sababu gani. Yaani sina hata mtandao unaojua mimi zaidi ya WhatsApp tu. Labda Facebook kule ukiandika Ustaz Shafi Shomari ndio utanipata. Lakini sishiriki kabisa, sijui Instagram, sijui nini. Sijui kabisa hayo mambo. Lakini mimi nipo kwa ajili ya dini tu.
Kwa ajili ya dini.
Ukinitaka mimi unipigie simu tu ndio utanipata. Lakini sijui kunaambia sijui unita.